Mama Suluhu Hassan katika uongozi wake alipoingia pale, yeye aliingia kwa mshtuko, si kwamba alichaguliwa na wananchi wa Tanzania. Tanzania ni kama hawajapata uhuru wa kuwa kwamba sasa wa kuwa na rais anayewatawala. Maana walianza katika udikteta wa mtu aliyeitwa Nyerere. So walizoea maisha ya udikteta, maisha ya kupiga magoti, maisha ya kuchukua rais kama Mungu. Na mimi najua kifo cha Magufuli hakikuwa kifo cha kawaida. Uongozi wa Magufuli wa nini wa Samia Suluhu, yeye anatawala kwa sababu kuna mtu aliyekufa, aliyefariki. Jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndiye askofu wa makanisa yanayoitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Leo kuna jambo ambalo ningelitaka kuzungumzia kuhusu rais wa Tanzania anayeitwa Mama Suluhu Hassan. Najua kwamba Mama Suluhu Hassan katika uongozi wake alipoingia pale, yeye aliingia kwa mshtuko, si kwamba alichaguliwa na wananchi wa Tanzania. Na kuna tofauti sana ya mtu aliyechaguliwa na mtu tu ambaye amejipata katika urais. Maana mtu ambaye anachaguliwa, anachaguliwa kulingana na sera zake. Anachaguliwa kulingana na vile ambavyo watu wamemtazama na wakaona kwamba ametosha kuwa rais. Lakini yeye amejipata tu katika uongozi, kitu ambacho yeye hakuwa ametarajia. Maana mtu ambapo anaingia tu katika uongozi na hajatarajia ule uongozi unakuwa mgumu sana kwake. So Mama Samia amejipata tu kwenye kiti cha urais na mwenyewe hakuwa na sera za uongozi za urais. Hakukuwa na ile taaluma ya kuwa kama rais, amejipata tu mahali pale kuwa kama rais. So jambo kama hilo alilipata kwa mshtuko, na wakati ameingia mahali pale uongozi wa urais enyewe umemshinda. Na natumai kwamba pia hakuweza kuwa na wataalamu ambao wangemsaidia katika uongozi ule mahali pale. Na unapoangalia sasa katika nchi ya Tanzania ilivyo kwa sasa, ni kama hawajakuwa ni kama hawajakombolewa kutoka kwa nini katika utumwa. Niseme kwamba Tanzania ni kama hawajapata uhuru wa kuwa kwamba sasa wa kuwa na rais anayewatawala. Maana walianza katika udikteta wa mtu aliyeitwa Nyerere. So walizoea maisha ya udikteta, maisha ya kupiga magoti, maisha ya kuchukua rais kama Mungu. Maana sasa unaona sasa nao walipoanzia na mtu anaitwa Nyerere, wakatoka pale akaja nani, Ali Hassan Mwinyi. Alafu akatoka kwa Ali Hassan Mwinyi akaja jamaa anaitwa Mkapa. Baada ya Mkapa kukaja Kikwete. Baada ya Kikwete kukaja sasa Magufuli. Sasa Magufuli alipokuja katika uongozi wake alikuja kama mkombozi wa nchi ya Tanzania. Na alipokuja kama mkombozi wa nchi ya Tanzania, watu Tanzania walikuwa wameanza kuona mwangaza sasa. Walikuwa wameanza kufunguka macho yao na wakajua hakika kabisa wametoka katika utumwa. Lakini licha ya kwamba wamepata mkombozi, nafikiri nchi ya Tanzania pia waliweza kurelax katika ile hali ya kumwombea Magufuli. Maana hata kama ni kiongozi pia anahitaji maombi pia watakatifu, anahitaji watu pia wamsupport na wasimame na yeye. So alipofika pale, nafikiri pia iliwapata kwa mshangao kwamba wamempata mkombozi wa kuwakomboa katika mikono ya utumwa. Na walipopata wakafurahi sana, nafikiri kwamba walikuwa overwhelmed kwa sababu ya kumpata Magufuli. Na wakakosa pia kumuombea na wakawa relaxed, hawakumuombea. Na walipokosa kumuombea, basi ni naye Magufuli akawa na maadui wengi.
Na mimi najua kifo cha Magufuli hakikuwa kifo cha kawaida. Watu wanasemanga tu walikufa kwa ugonjwa sijui ni nini ya moyo ama nini, lakini mimi najua kifo cha Magufuli hakikuwa kifo cha kawaida. Maana wakati Magufuli alipoanza kuinuka na kuwa mtetezi wa Tanzania, mtetezi wa wanyonge, alianza kuwa adui wa mataifa ambayo wanapenda kucolonize Afrika. Jambo la kwanza, Magufuli alianza kuwa adui wa Amerika na nchi nyingine ambazo zinapenda kucolonize Africans. Kwa sababu Afrika ukiangalia sana nchi nyingi zimekuwa na colonized na nchi kutoka West kama Marekani na nchi zingine. Na unapoona Marekani kwamba wanapoona hii nchi kumeingia kiongozi ambaye atawafanya kwamba wakose kitu ambacho wanataka katika nchi yenu, huwa wanaanza kuweka vikwazo. Unapoangalia kama Burkina Faso sasa, kwa sasa watu kama France na Amerika wamekuwa maadui wa Burkina Faso kwa sababu rais wa Burkina Faso amekuja pale kama kuwafungua wa Burkina Faso macho, na amekuja kuwatoa wa Burkina Faso katika ukoloni, na amekuja na maendeleo katika nchi ya Burkina Faso, na wakafungua Burkina Faso kwamba pia hata nao wanaweza pia kuwa matajiri pasipo kutegemea nchi za magharibi. Unajua nchi za magharibi zimefanya Afrika kuwa watumwa kwa sababu wanataka ili watajirike, lazima sasa watajirike kupitia kwa Amerika ama kwa France ama kwa watu wengine. Na Amerika ili utajirike kupitia kwa Amerika, kwanza Amerika ndio huwa inatafuta utajiri kwanza. So unakuta kama nchi kama Tanzania pia ina madini mengi na nini na nini. So unakuta kuna nchi ambazo hazikutaka Tanzania ifunguke macho, hazikutaka Tanzania iinuke. Unakuta kama Rais Magufuli alipofika mahali pale alitaka Tanzania iwe nchi huru, na baada ya kuwa sasa ameingia pale anataka Watanzania wapate uhuru wake, alianza kuwa na maadui wengi, maadui wakawa wengi na wengi, na ndiposa sasa hata alipokuwa mgonjwa na akatolewa pale akaletwa mpaka hospitali ya Nairobi, kifo chake hakikuwa cha kawaida. Mimi nasema kifo chake hakikuwa cha kawaida, kilichangiwa na maadui wake. Na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu, nazungumza yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Pia mimi na macho ya roho. Watanzania wanasemanga tu Magufuli alikufa kifo cha kawaida, lakini hakikuwa kifo cha kawaida. Maadui wa Tanzania walichangia sana kifo pia cha Magufuli kuja kufa. Na hapo hivyo ndipo sasa Mama Suluhu akapata nafasi ya kuingia mahali pale. So Mama Suluhu hakuchaguliwa kuwa rais, mjue hivyo. Ni mtu ambaye amepata nafasi baada ya marehemu kuondoka. So unakuta kwamba uongozi wa Magufuli wa Samia Suluhu, yeye anatawala kwa sababu kuna mtu aliyekufa, aliyefariki. Kwa hivyo sasa yeye yuko pale kwa sababu marehemu aliondoka na yeye akarithi kiti cha marehemu. So utawala wa Samia yuko pale kwa sababu alirithi kiti cha marehemu. So kimempata ghafla na yeye akaingia tu kwa uongozi, na alipoingia mahali pale sasa yeye anaongoza kulingana na hisia zake. Na ni vibaya sana kiongozi anayeongoza kulingana na hisia zake. Mama Suluhu Hassan ni mtu anaongoza kupitia kwa hisia zake. Mama Suluhu akikuchukia basi anaweza kufanya jambo lolote. Mama Suluhu si hisia zake zikimwambia afunge kanisa, anaweza amka na kufunga kanisa hata bila kutafuta ushauri wa mtu yeyote. Na jambo la kushangaza katika nchi ya Tanzania, wabunge walio katika nchi ya Tanzania wote ni watumwa wa Mama Samia Suluhu. Mtu anapoamka tu kidogo azungumze jambo ambalo linaonekana litalete ukombozi katika nchi ya Kenya, basi anakuwa adui wa Mama Samia. Na kwa sababu wale wabunge pale wanamuogopa Mama Samia sana, na hata wengine wanampigia magoti katika hali ya kumwabudu, wamefanya nchi ya Tanzania imekuwa sasa kama utumwa. Na wengi wanaochangia nchi ya Tanzania kuwa watumwa pia ni wabunge wa Tanzania, kwa sababu wabunge wa Tanzania wengi hawajafunguka macho, bado hao ni watumwa wa Mama Suluhu Hassan. So Tanzania Imekuwa ni nchi ambayo sasa imekuwa colonized kwa muda mrefu, na sasa ambapo wakati ulikuwa tolewa katika ukoloni, ndio tena Mama Suluhu Samia amewarudisha katika ukoloni. So nchi ya Tanzania sasa watu wanaishi katika ukoloni, nchi ambayo mtu hana uhuru wa kusema lolote, na ukijaribu kusema lolote wewe maisha yako yako hatarini. Ni watu wengi sana wameuawa katika mikono ya Mama Samia kwa sababu ya kujaribu kusema ukweli. Mimi naibu nauliza, katika dunia mzima ni mtu gani ambaye anaweza sema wanaharakati wasiingie katika nchi yake? Ni mtu gani ambaye anaweza sema wanaharakati waende wakuwe sodomized? Kwa hivyo unapoona kwamba Mama Samia anaongoza kwa sababu ya hisia zake, si kwa sababu ya demokrasia. Lakini uongozi wa Mama Suluhu sasa uko uongozi wake unategemea hisia yake. Mama Samia juzi juzi tu wakati ambapo mbunge huyu wa naitwa nani huyu mbunge ambaye ni askofu amejaribu kumkosoa kidogo, naye hisia zake akapeleka makanisani kwamba makanisa yafungwe ati kwa sababu mtu amemkosoa. So mimi nauliza, jambo la siasa na kanisa linaingiliana wapi? So na kwamba Mama Samia Suluhu anaongoza na hisia, haongozi kwa sababu ya kwamba ana mzigo wa Tanzania. Hana mzigo wa Tanzania. Jambo la kwanza, hawezi kuwa na mzigo wa Tanzania kwa sababu hakuchaguliwa. Unajua, jambo la kwanza, kuna yule mtu ambaye amezaa mtoto atakuwa na uchungu wa yule mtoto ambaye amezaa. Kwa sababu Magufuli alichaguliwa na wananchi, alikuwa na uchungu wa nchi ya Kenya, ya nchi ya Tanzania samani. Lakini huyu mama kwa sababu yeye amejipata tu pale baada ya Magufuli kufa na akaambiwa sasa chukua ushukani. So hana mzigo wa Tanzania kidogo, hajui kilio cha Watanzania, na najua Mama Suluhu hajazaliwa katika shida. Yeye hajui shida ni nini, yeye hajui mambo ya uchumi ni nini, hakuna chochote anachojua. Kwa hivyo katika hisia zake ninaona kwamba ataifanya nchi ya Tanzania kuwa fukara. Nchi ya Tanzania itakuwa fukara kama watazidi kuongozwa na Mama Suluhu Hassan. Na napoona kama wakati napoelekea katika uchaguzi, huyu mama huyu anaona kwamba kabisa mambo anayefanya hayatamruhusu yeye kuwa rais. Sasa ndio unakuta kwamba anachukua kama yule anaitwa John Lissu. Anamchukua yule mwenye kiongozi wa chama cha Chadema, anamweka gerezani, anataka kumfungia gerezani, amwekee mpaka makosa ya kumhukumu kifo ili kwamba azidi kutawala kimabavu. So Tanzania kama kuna wakati sasa wanafunguliwa macho ni sasa. Mama Samia Suluhu amekuja kuwafungua Watanzania macho katika uongozi wake. Sasa tunapoangalia uongozi wake ni udikteta tupu. Uongozi wake ni hisia zake. Akiamka leo asikie roho yake haitaki mtu fulani, ataenda pale na react kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hivyo mama ni yule ambaye anaongoza katika, ni hatari sana katika nchi kuongozwa na mtu ambaye anaongoza kupitia kwa hisia. Maana anapoona sasa yule mama uongozi wake ni wa hisia. Anapoamka tu leo anasema kwa sababu nao amechukia Wakenya, anaamka tu anaota siku moja anasema sasa hataki watu ambao ni wa makanisa mataifa mengine kufanya nini biashara katika nchi yake. Na jambo la kwanza, Mama Suluhu sio kupunish, anapunish watu wengine, anawaogopa Wakenya. Mama Suluhu anaogopa Wakenya sana. Sababu yake ya Mama Suluhu kusema kwamba hataki wanabiashara watu wengine, anaona kwamba jinsi Wanakenya wanaingia mahali pale watafanya watu wa Tanzania waerevuke. Maana anataka watu wa Tanzania waishi tu katika giza miaka yote. Anapoona Wakenya katika nchi yake wanampa tisho kubwa sana. Wakenya wanampa tisho Mama Suluhu sana katika nchi yake. Kwa hivyo anapowaona katika nchi yake wanampa tisho kubwa sana. So ndio anaona kwamba ndio ameamua kusema kwamba hataki wananchi wote wa kigeni kufanya biashara katika nchi yake. Anasema hivyo kwa sababu ya Wakenya. Wakenya wamekuwa tisho sana katika nchi ya Tanzania. Na wanaona sasa wakiendelea kuwa mahali pale nchi ya Tanzania haitakuwa salama. Nchi ya Tanzania labda watu wataerevuka, wataerevusha watu.
Kwa sababu tunashukuru Mungu kwa sababu katika nchi ya Kenya kumezaliwa watu werevu sana. Katika nchi ya Kenya kuna watu ambao macho yao yamefunguka. Nchi ya Kenya ni watu ambao wanajua demokrasia, hata wananchi peke yake wanajua demokrasia. Na Mama Suluhu anataka kuongoza watu ambao ni vipofu, anataka kuongoza watu ambao hawajielewi. So kuna kitu nataka kunieleze sasa. Jambo la kwanza, who is Mama Suluhu? Labda watu wajui Mama Suluhu ni nani. Mama Suluhu amekuja kama Antichrist katika nchi ya Tanzania. Maana jambo la kwanza, Mama Suluhu hapendi Ukristo, hapendi kanisa, Hapendi injili ikihubiriwa katika nchi ya Tanzania. Yeye anataka Tanzania iwe nchi ya Kiislamu peke yake. Maana unaelewa kwamba watu ambao wamemkosoa si Wakristo peke yake, hata Waislamu wamemkosoa. Mbona hajafunga kanisa ya Waislamu? Kama yeye kabisa si mtu ambaye ako na ubaguzi wa dini, mbona habagui? Mbona hafungi makanisa ya Waislamu? Mbona hafungi misikiti? Na Waislamu wamemkosoa wengi sana. Mbona yeye tu anaelekeza tu kwamba anaelekeza tu makali yake kwa Wakristo peke yake. So Mama Kristo katika nchi ya Tanzania pia mjue kwamba yeye yuko pale kama Antichrist. Yeye yuko mahali pale kama mtu ambaye anaegemea upande mmoja, dini moja. Na ingewezekana angesema Tanzania yote iwe nchi ya Kiislamu, ambacho kitu ambacho hakiwezekani. So it is a high time wa Tanzania muamke, wale watu ambao wameokoka, wale watu ambao ni Wakristo, msimame na muililie nchi ya Kenya, Mungu aweze kuirudia nchi ya Kenya. Nchi ya Tanzania. Samahani, mimi ni Mkenya na nazungumzia mambo ya Tanzania. So na mara mingi nataja Tanzania, Kenya. Watu wa Tanzania, Wakristo walioko katika nchi ya Kenya, ya Tanzania, it is a high time muweze kusimama, kuamka na muweze kuiombea nchi ya Tanzania, Mungu akalete ukombozi katika nchi ya Tanzania. Maana mahali ambapo inapoelekea ni mahali pabaya sana. Na kuna jambo moja nataka tu kumuonya Mama Suluhu kwamba aachane na makanisa. Maana vile vile tu anavyozidi kupigana na makanisa, hivyo hivyo ndivyo atakavyoisha haraka sana. Maana akiendelea na kupigana na kanisa na Mungu, huenda ikawa hata ile tamu nyingine hataiona. Mungu anaweza kumuondoa. Akiendelea kupigana na kanisa, Mungu atamuondoa. Yeye ndiye atakuwa next wa kufa katika nchi ya Tanzania. Na mimi nasema hivi na kama mtumishi wa Mungu, Mama Suluhu, na kuonya uachane na makanisa. Achana na kanisa la Mungu, achana na watumishi wa Mungu. Maana mkono unaoonyesha kwenye makanisa ni mkono unaoonyesha juu ya Mungu. Na Mungu wetu hadhihakiwi. Kama hautawachana na vita na makanisa, Mungu anaenda kukuondoa. Na inawezekana kwamba hata ule uchaguzi mwingine usiuone. Maana sasa wewe unachofanya sasa ni dhuluma katika nchi ya Kenya. Na kile kinachokifanya hakifurahishi tu Tanzania peke yake, hata dunia nzima sasa hakifurahishi. Maana sasa umeenda kinyume na kanuni na uongozi.
Labda mchungaji, unahisi kwamba vita ambavyo vimekuwa hapo awali kati ya Wakenya na Watanzania ndivyo vimesababisha Samia Suluhu kusema kwamba hataki watu wa nchi nyingine kwenye nchi yake kufanya biashara?
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu yeye, jambo la kwanza, kama kuna watu Mama Samia anaogopa sana ni Wakenya. Sana sana Gen Z, sana sana hao vijana. Na ndio wengi sana nchini Tanzania sasa hizi ndio wameingia sana kwenda kufanya fanya mambo ya M-Pesa, na biashara zingine ndogo ndogo, hao ndio wameingia huko wingi sana. Na anaona vile wanavyozidi kuingia huko, watafungua macho vijana walio mahali pale. Watafungua macho wanasiasa walio mahali pale na waweze kufunguka macho. Na kile ambacho hataki ni watu kufunguka macho, anataka aongoze vipofu. Yes.
Na kile kinasumbua vichwa vya Wakenya zaidi ni kwamba hapa nchini Kenya tupo na Watanzania wengi zaidi wanaofanya biashara. Lakini ikawaje ikifika nchini Tanzania Samia Suluhu hataki Wakenya? Wewe kama mchungaji unasemaje?
Kuna kitu kimoja mimi nataka kumuonya Mama Suluhu. Ajue kwamba kama economy ya Kenya inasaidia Tanzania kwa kiwango kikubwa sana.
Na iwapo anataka Tanzania watu wawe ombaomba kila mahali, ni aanze mambo anayoyafanya. Kenya imeajiri watu almost karibu idadi ya 70% ya Watanzania hapa Kenya. Kenya imewaajiri hao, uchumi wao riziki yao inatokana hapa Kenya. Nenda Gikomba, hata si Gikomba peke yake, nenda Gikomba, nenda Kariokor, nenda Nakuru, nenda wapi, sehemu nyingi zinazouzwa nguo ni Watanzania wanaouza nguo. Watu ambao wameajiriwa nyingi katika makampuni za kushona nguo kama EPZ, nambari kubwa ni Watanzania ambao wanafanya kazi mahali pale. Kwa hivyo akianza kubagua kusema Wakenya watoke mahali pale, Tanzania wote waweze kurundikwa na waende Tanzania, watakuwa na shida kubwa. Tanzania itakuwa na shida kubwa sana. Ukiangalia sana sana vitu vingi vinavyotoka Tanzania vinanunuliwa Kenya. Angalia machungwa yanauzwa hapa nchini Kenya. Angalia mahindi yananunuliwa hapa nchini Kenya. Na vitu vingi sana ambayo Kenya linafanya Tanzania inuke katika uchumi. So mambo ambayo anayeanza ni ya kufanya nchi ya Tanzania iwe masikini hohehahe. Na tukisema kwamba ni kupigana vita Kenya, jambo la kwanza, angalia Tanzania, Kenya. Kenya ni watu ambao wako na akili. Kenya ni watu ambao wanazingatia mambo ya afya, lakini Tanzania ukiangalia Tanzania hata watu hawazingatii mambo ya afya. Sindano ya polio Tanzania ni ngumu sana kupata sindano ya polio. Na unakuta watu wengi wanaozaliwa Tanzania ni walemavu. Kwa nini? Hawazingatii sana mambo ya kiafya. Hospitali hazipo, hospitali za kutosha kule Tanzania. Labda kabla uende hospitalini Tanzania utakuwa umeenda kilomita almost 100 ndio ufikie hospitali. Na ndio unakuta namba kubwa ya watu wanaozaliwa Tanzania ni hao walemavu. Na wote wamerundikwa Kenya kuja kutafuta nini? Pesa. Mbona wasipewe pesa nini kule Tanzania? Maana Tanzania hakuna pesa. Pesa ziko wapi? Kenya. Kwa hivyo unapoangalia katika street zote, wale ambao kwenye street ni viwete wa wapi? Wa Tanzania. Na Kenya kwa sababu ni nchi ambayo ina upendo na huruma, bado tunawazingatia hawa watu na tunawasaidia. Kwa hivyo kama kuna watu wanachangia uchumi wa Tanzania, 70% ni Kenyans ndio wanachangia uchumi wa Tanzania. Mama Suluhu mambo anayofanya ni mambo ya kipumbavu, ni mambo ambayo hayaeleweki, ni mambo ambayo hayana msimamo na ni mambo ya hisia anayefanya kwa hisia zake. Kwa hivyo ajue kwamba anapromosha uchumi wa nchi ya Tanzania. Kile anachofanya anapromosha uchumi wa nchi ya Tanzania. Ninamwomba huyu mama, jambo la kwanza, atafute washauri watakaomshauri. Hawezi yeye ndio kichwa chote, yeye ndio mshauri, yeye ndio nani, yeye ndio nani. Hapana, atafute washauri watakaomshauri kwa sababu anaongoza vibaya, anaenenda vibaya. Anaenenda vibaya sana. So kile ambacho mimi ninashauri Mama Suluhu, atafute washauri wa kumshauri. Maana mashauri yake mwenyewe yatapofusha nchi ya Tanzania na atafanya Tanzania iweze kuhangaika sana. Yeah. Maana si Kenya peke yake. Maana anapo jaribu kuadhibu wa Kenya, pia anaadhibu pia watu wengine hapo hapo. Nimeona juzi wa Uganda walikuwa na demonstrate, wanasema kwamba hawataki lori za Tanzania. Hawataki lori za Tanzania wapi? Uganda. Na hivyo hivyo nchi nyingine ikiingilia Tanzania, nini Sudani, na nchi nyingine ambayo wanapakana pia waseme kwamba Rwanda na nchi zingine waseme kwamba hawataki vitu za Tanzania ziende katika nchi zingine, basi Tanzania itakuwa katika hatari. Yes.
Nimeona ukisema Mama Suluhu ni Antichrist, kwa vile tulivyomuona hapo juzi akimdhulumu Askofu Gwajima. Labda future ya Wakristo wa Tanzania unaona ikiwaje iwapo Mama Suluhu atarudi kwenye uongozi?
Watanzania saizi hasa Wakristo, Ukristo nafikiri kwamba uko katika hatari. Iwapo Mama Suluhu atazidi kuwa kiongozi, Ukristo uko katika hatari. Maana yule mama yuko kinyume kabisa na kanisa, yuko kinyume kabisa na neno la Mungu katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo kanisa, watu wa Tanzania, mfunguke macho yenu, fungukeni macho yenu. Maana mnapomchagua Mama Suluhu, basi Mambo ya kuabudu itawezekana kwamba atatoa sheria kwamba Tanzania kusiabudiwe na kanisa lingine lolote. Kwa sababu nao nasema palipo na moshi pana nini?
Kana moto.
Pana moto. Dalili ya moto ni moshi. Dalili ya moto ni moshi. Na tumeona sasa mahali ambapo Watanzania wanaelekea Wakristo, mnaelekea katika hatari. Mnaelekea katika hatari ya kuabudu, na huenda ikawa sasa mtazuiwa kwamba kuabudu, na hizo majumba zenu zote za mnapo sehemu zenu mnayoabudia zote ziweze kufungwa kwa sababu ya Mama Suluhu. So Mama Suluhu hayuko pale kwa sababu ya mpango wa Mungu. Mama Suluhu yuko pale kwa sababu ya roho ya kifo peke yake. Na unajua kwamba mtu anayetawala kwa sababu ya roho ya kifo ni mtu hatari sana. Mambo yote anayofanya ni mambo yaliyokufa. So unaona kwamba yuko pale kwa sababu ya roho ya kifo, yuko pale kwa sababu ya marehemu aliyekufa, kwa sababu yeye anatawala mahali pa marehemu. So unapokalia kiti cha marehemu, wewe na marehemu hamna tofauti, kwa sababu wewe na mtu aliyekufa hamna tofauti. So unaona mambo yote anayofanya, anafanya mambo ambayo yamekufa, mambo ambayo hayana uhai, mambo ambayo hayana matumaini ndani yake, kwa sababu amekalia kiti cha marehemu. Ndio utaangalia wote ambao wamekalia viti za marehemu, nafikiri utawala wao huwa hauko vizuri, hauendi vizuri. Ukiangalia Moi alikalia kiti cha marehemu anaitwa Kenyatta. Utawala Moi uliona kwamba watu wengi waliteseka sana kwa mikono ya Moi kwa sababu alikalia kiti cha nani? Cha marehemu. So watu wanaotawalia viti vya marehemu pia utawala wao hauko mzuri kwa sababu roho inayotawala ni roho ya kifo. Si roho ya kawaida. Na sasa mtu kama huyu, kwa sababu si mtu ambaye ana macho ya kiroho, hajatenganisha na roho ya wafu, yeye anatawala na roho ya wafu. Kwa hivyo Tanzania sasa mara sasa saa hizi Tanzania wanatawaliwa na roho ya nini? Ya kifo. Si roho ya aliye hai. Magufuli aliyokuwa hai alikuwa anafanya mambo mazuri, lakini Magufuli aliyokufa saa hizi haongei, hafanyi lolote. Na saa hizi no, anayetawala ni Magufuli aliyokufa, si Magufuli aliyo hai, kwa sababu kiti kilikuwa cha Magufuli. So anayetawala sasa ni Magufuli aliyekufa. Na ndio sababu sasa Tanzania mambo hayaendi vizuri. Utawala wa Mama Suluhu ni utawala wa mtu aliyekufa. So Tanzania sasa inatawaliwa na mtu aliyekufa, marehemu. Sasa hata anafaa kuitwa marehemu Suluhu. Kwa sababu anatawala amekalia kiti cha marehemu. Na mtu aliyekalia kiti cha marehemu na marehemu hakuna tofauti. Kwa hivyo Tanzania sasa inatawaliwa na marehemu Suluhu Hassan. Kwa hivyo wanafaa waombe Mungu aweze kuwapatia matawala, maana hiyo sehemu aliyokalia si yake. Yes.
Basi ujumbe wako kwa Watanzania na rais wa Tanzania ni upi?
Ujumbe wangu sasa sana sana kwa Watanzania ni kwamba wamuombe Mungu awapatie rais. Hawana rais. Hawamuombe Mungu awapatie rais. Tanzania hawana rais. Wamuombe Mungu awapatie rais. Anayetawala ni marehemu aliyekufa.
Na labda tukimalizia malizia, mtumishi, kuna Mtanzania ambaye atatazama hii video na labda atakuwa anajiuliza, hivi tunaongea kuhusu uongozi wa Tanzania wakati sisi kama Wakenya pia uongozi wetu pia una kashida shida hivi tuseme. Kwa hivyo kuna wale ambao watakuwa wanauliza vipi, tofauti kubwa sana ya Watanzania na Wakenya labda ni gani?
Tofauti kubwa ya Tanzania na Kenya ni kubwa sana, kwa sababu Wakenya wanajua haki yao. Wakenya tunajua haki yetu. Rais hawezi kupeleka vile ambavyo anavyotaka. Saa hizi rais lazima aenende vile ambavyo Wakenya wanavyotaka. Angalia wakati ambapo finance bill vile rais alitaka kuipeleka, Wakenya tulikataa, na ikaenda vile vile ambavyo tunavyotaka. Kwa hivyo hapa Kenya wananchi ndio wanatawala, si rais anatawala. Wananchi wa Kenya wamefunguka macho na wanajua haki yao. So na Ruto saizi nasema hata kama Rais Ruto yuko pale tu kwa sababu muda wake wa kutawala haujaisha. Lakini Wakenya tumemkataa. Na hata kila mahali unapoenda ndio tunasema one term, one term. So Mama Suluhu, watu wa Tanzania mnafaa mjue haki yenu. Hamjajua haki yenu. Na kama mngelikuwa mmejua haki yenu, nafikiri mama angelijua kwamba mnajua haki yenu. Lakini kwa sababu anapofanya hivyo, anafanya kwa sababu anajua Tanzania hamjui haki yenu. Ndio sababu sasa anawatawala kiimla. Natumai nimejibu swali lako. Yes.
Alright, mchungaji, asante sana kwa muda wako, na labda mtu anaweza jiuliza akitaka kupata anakupata wapi?
Yes, mimi napatikana. Ila sasa mimi nitafuta kwa mashauri ya kiroho, nitafuta kwa mambo ya siasa.
Ukinitafuta usiniambie pastor na fulani katika kisiasa mnaona atapita ama hatapita. Hapana. Nitafute kwa sababu ya mashauri ya kiroho. Nitafute kama una shida la kiroho, wewe umefungwa, maisha yako haendi vizuri, kwa suluhu za kiroho basi nipigie simu, tutaongea na wewe na nitakusaidia katika mambo ya kiroho. So usinipigie kwa sababu ya mambo ya siasa. Mambo ya siasa ukinipigia mimi nitakwambia basi mimi si mwanasiasa. Mimi naongea kile Mungu ameweka ndani yangu. Kama nikukosoa nitakosoa kwa sababu Mungu ameniambia kosoa. Mimi nafuata sauti ya Mungu. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.